Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, design kama Team Zari hawataki kumpatia mwanya Hamisa pumue.
Yep.
Wivu toka Hamisa Mobetto yuko kwenye mahusiano na Rick Ross eti?
Yeah, sasa hivi naona washaamua kumwattack. Unaona sasa hivi Team Zari wameweza walichokifanya sasa hivi wamechukua kwa sababu kwenye profile ya huyu hapa Team Zari, Zari Nation alikuwepo Zari the Boss Lady. Sasa imetafuta picha ya Hamisa ambayo imeungua ungua, ikabidi iwekwe pale. Kwa sasa hivi mtu akiangalia hivi anamuona Hamisa Mobetto, lakini Hamisa ambaye amechoka vibaya sana. Sio Hamisa yule ambaye tunamjua sisi, yani Hamisa ambaye yuko fresh mpaka Rick Ross anamuelewa. Lakini akaamua kuchukua picha ambayo hii nikiitumia mimi itafaa kwa matumizi. Pazito sana. Kwa hiyo maana yani washaamua kumwataki Hamisa Mobetto.
Watu hapana. Wanafanya vibaya lakini.
Sana sana. Lakini ndio hivyo, ndio maisha, sasa utafanyeje? Ndio maisha yenyewe, watu kuchukiwa. Lakini Hamisa kaweza kupost ujumbe mmoja ambao anasema kwamba akikublock kwenye account yake ya Instagram au kwenye social media page yake yoyote, hayo hiyo inaenda moja kwa moja mpaka kwenye maisha ya kawaida. Kwa hata mkikutana mtaani msisalimiane kama anakufahamu, kwa sababu kuna wale wengine ambao labda wanablock ambao hawafahamu, wamemtukana lakini hajakutana naye hata mjui. Kuna wale ambao wanashadadia unakuta hata amesoma nao maklasmeti, kweli Hamisa akachoka. Anasema wewe sina kufahamu kabisa, tumesoma wote. Unapigwa pini. Kwa hiyo unaweza kusema asha ni block tu hapa Instagram. Mkikutana mtaani Hamisa, nakwambia ni block juu ya block, hata mtaani kule tusijuane. Kwa mzee nadhani mtakuwa umenielewa. Kwa hiyo yeye hao wanaomuongea, ipo siku Hamisa atakuja kuwa boss. Hamisa atakuja kuwa mkubwa kwenye taifa hili.
Sio unapagawa na tu maneno kwamba maisha mitandaoni ni tofauti na maisha halisi.
Alafu tofauti na live. Yeye anakuambia hayo hayo ya mtandaoni, kwa sababu unako nichafua kule kuna watu pia, watu wananiona mimi na tabia hivi na hivi za ovyo.
Wewe
Hayo ndio maisha halisi ambayo naenda kuishi, hata ukikutana live tusijuane. Kwa hiyo Hamisa anakuta na maadui, anakuja anashangaa kwa hata mkuu wa mkoa, hata wa Mwanza au wa Tabora au wa wapi. Alafu nyote mko mnamchukia. Maisha halisi nakwambia tutaenda kublokiana huko huko ulaiani.
Zari Nation hapo bwana, au Team Zari wameweza kuposti video ya Zari the Boss Lady akiwa anatembea tembea ndani bwana.
Yep.
Alafu nakuja na kusema kwamba hivi Zari, mbona ujishaui na hilo trako? Anasema wenzako wanahangaika na mafotoshuti, mixa magodoro mpaka wamepata ulemavu kwa kujibinua. Anasema ila wewe wala huna hata habari. Anasema ila ningekuwa mimi na shepu kama ya huyu dada, mbona mngenikoma? Kwamba Hamisa akapata ulemavu kwa kujibinua.
Kumbe na wewe ungekuwa kama Hamisa. So unaona anasema kama mimi ningekuwa na shape kama la Hamisa, huyu mdada Lazari, na yeye angemkoma.
Lazari.
Kwa maana yake angekuwa anajibinua binua, anajinyosha nyosha nini. Kwa hiyo Hamisa akapata ulemavu. Mbona hatujui kama ni mlemavu? Mimi naona yuko fresh au ana ulemavu upi? Au wenyewe wanajuana, Waswahili wanajuana kwa vilemba.
Kwa sasa kwamba mwenye nacho huwa ringi dada, ila wasiokuwa nacho avimba sana.
Wanavimba sana.
Ana maana gani kwamba Hamisa alikuwa hana wewe.
Kwenye maisha halisi. Kwa maana lakini kwani ashaga kuvimbia Hamisa kwamba hii ina wowo kubwa.
Kwa hiyo
Ana hamna jamaa.
alimwambiaga Juma Lokole, shika alafu kaambie watu kwenye Instagram.
Juma Lokole anasema unamwamini Juma Lokole? Unamwamini Juma Lokole kabisa?
Na sasa kama yeye mwenyewe alisema alipata.
Juma Lokole anasema kwamba hampendi Hamisa. Kwa maana kama mtu hampendi, hata kukutana kwake akimwona hapa Hamisa anakuja hapa, anahamisha njia, anahama njia. Kwa lakini nakwambia tulikutana akaniambia kwamba shika hapa, nikalishika nikalibinya. Ni kwamba ni OG na hakuna kigodoro. Mambo mazito sana.
Huyu hapa mwingia saa kwamba ana wowowo gani la ajabu, kwani mbona ni la kawaida sana tu. Huyu kashapigwa block tena.
Na watu mzali waga hataki mtu atokee mpinzani. Yaani yule mpinga peji yao.
Ni bora wabakia na comment mbili.
Lakini sio wapingaji mara kwamba kiukweli mimi ni timu Hamisa lakini Zari namkubali sana. Wewe ukisema tu ile ni timu Hamisa ni mgogoro tosha. Kwa hiyo inabidi uondolewe kwenye listi ya followers wa timu Zari.
Sasa kwamba jamani huyu dada kwamba nini? Kwamba jamani huyu dada kaswa maombe. Hey. Anasema nyewe wenzangu mnaonaje? Mwanamke sio mchezo huyu. Zari is the boss lady. Wewe hii ina maana gani kwamba huyu dada haswa maombe? Hey.
Maombe. Muombe, sijui sijaelewa.
Mwingine sasa kwamba ubosi wote bado container za chakula ni za plastiki. Anasema umeniharibia siku haki. Kama maisha ni magumu, mnaficha nini ndugu zangu? Yaani wewe ndo kapita kapigwa bloko.
Kwamba maisha, kwamba bosi wako wote bado unabeba container la plastiki. Kwamba umeniharibia siku kiukweli.
Kama ni maisha magumu, mnaficha nini?
Kwa Mambo waga mazito sana. Mimi hapa nakaga nawaza maisha ya watu jinsi tunavyopangia kuishi. Kwa sababu mimi nakaga nawaza watu kimwongea mtu anavaa kigodoro ni kitu ambacho kinatengenezwa kiwandani kwa ajili ya watu wavae. Hiyo container ya plastiki imetengenezwa watu watumie wa kuwekea chakula vitu tofauti tofauti. Sasa kwa Zari yeye ni nani atumie vitu ambavyo tofauti na yani watu wanapenda mambo jamani. Kwa matajiri wanaga vitu kama hivyo. Haya bana.
Kwa sasa kwamba leo Zarina mbona atavuruga hiyo picha, kwamba leo Zarina mbona anatuvuruga na hiyo picha ya Pugi imefuata nini tena hapo? Okay, wanamwambia kuhusiana na profile ambayo ameweka ya Hamisa ambayo amechoka.
Profile ambayo kaweka. Kuna picha wameedit sijui wakaongezea weusi kama vile mkaa yani, afu ndio ikapostiwa pa moto sana.
Hamisa mweusi.
Wanatafuta picha ambayo ishachoka. Unajua zamani kwa ukipiga picha kwenye ile picha zile kamera zetu za zamani zile za analog zile za kizamani zile, achana na hizi digital.
Ukipigwa picha leo
Au unaambiwa picha ziliungua, ukaambiwa niletee hizo ambazo zilizoungua, zinaletwa kweli nyeusi, hauonekani vizuri ama zimeungua. Ni kwa ndio hivyo maisha ya zamani. Ila tushatoka kule, sasa tuko kwenye digital.
Ukipiga picha leo unaletewa baada ya mwezi, miezi miwili
Hata mwezi unasubiria nini? Lakini sasa hivi kuna pia picha hapo hapo inatoka hapo hapo wewe mwenyewe. Umeona? Kwa siku hizi mambo yashabadilika, dunia inaenda kasi sana.
sana. Sijuzi tu hapa ndio ilikuwa hivyo.
Ya, ilikuwa ni juzi.
Kwa maana yake wazungu wamejifikiria chap chap tu.
Kule kwa wenzetu tulikuwa wamesha move kitambo sana, ila sisi unaona tunacheza na makopo, makamera yale ya zamani, kamera nyeusi unabeba shingoni hivi. Yaani ukishuka kama umeshusha nzito kwanza, ilikuwa ni nzito, inatumia betri kama redio. Hatari sana, maisha yanaenda kasi sana.
Ulishawahi kupiga nini?
Nilikuwa na kuna jamaa kwa alikuwa naye alikuwa anapiga picha, kwa nipiga picha sasa kidogo, yani kwanza ukishika ukiharibu anakuambia we we, alafu unaweza kupiga picha akwambia mkanda umeisha. Mkanda umeisha. Kwa hiyo inabidi mvumilie tena hata kama kusafisha ndo utapatikana tena mkanda mwingine.
Hadi nikasafishe.
Kwa hiyo mambo mazito sana, hatari. Zamani sana mambo tumeenjoy sisi ambao tumekuwa enzi hizo, tunajua mambo mengi sana. Watu wa mwaka 2000 hapo 2090 hawajui chochote maisha.
Hawajui chochote. Huyu hapa ongea sasa kwamba hii inaitwa aliyepewa kapewa, kwa sasa kwamba Zari ni mrembo bwana, yaani ye mwenyewe si kama wengine wa kujiongezea. Umeingia saa kwamba Allah, hapo kwa ulemavu nimecheka sana ise. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.